Kwa watu wote ambao tuko hapa, lakini nitoe pole kwa mume wa marehemu pamoja na familia pamoja na kanisa. Nipende pia kutambua uwepo wa baba yetu askofu na viongozi wetu wa CPCT pamoja na waangalizi na wachungaji wote ambao tuko hapa kwenye msiba huu. Jamani, msiba hauzoeleki. Ndiyo maana tulipopata taarifa ya msiba huu kila kitu kimesimama. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Tunduma na sehemu tofauti nje na mji huu, watu wa Zambia, mama yetu ana ndugu huko. Tulipopata taarifa ya msiba huu kila mmoja ameshindwa kutulia, na ndiyo maana tuko hapa kwenye mkutano huu. Ninawapa pole sana watu wote, lakini ninamshukuru Mungu ambaye ametukusanya sisi tulio hai ili pia tuweze kusikiliza neno la Mungu ambalo ni kwa ajili yetu sisi tulio hai. Na nishukuru ofisi yangu ya jimbo kuona vema nisimame hapa mchana huu na kwenye mkutano huu ili tuweze kukumbushana neno la Mungu ambalo ni uhai wetu. Niliyesimama mbele yako naitwa Mchungaji Aidan Osia Swila, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Bethania, liko nyuma ya Njema Hotel. Lakini kwa neema ya Mungu kipindi hiki ni mwazina wa jimbo zuri la Songwe Magharibi. Naomba nikukaribishe kwenye neno la Mungu. Asante. Uko ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo. Wakati nimepewa taarifa kwamba leo nisimame, nikaona muuliza Bwana niseme nini na watu wale, lakini Bwana amenipa kitu cha kusema na wewe siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa, si kwa ridhaa yetu, isipokuwa Mungu ameamurisha, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo Bwana ameandaa chakula kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Nina ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Sorry. Yeremia 27. Yeremia 27 mstari ule wa 5 tutaanzia ni mpaka wa 10. Kuna ujumbe hapo Bwana amenipa ili tuweze kujifunza kwa pamoja mahali hapo.
Yeremia sura ya ngapi?
Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 10.
Biblia inasema, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Karibu.
Maana hataona yatakayotokea mema, yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na moto. Hautaona hofu wakati wa joto ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe peke yako unaishi milele yote. Viumbe vyote ulivyoviumba vinaishi kwa muda, akiwemo mwanadamu. Anaishi kwa muda duniani, lakini roho yake umeiumba iishi milele. Tazama, mchana huu tumekusanyika hapa, nyuso zetu zikiwa na huzuni. Hayuko mtu ana furaha hapa, kwa sababu lililotukuta limetuhuzunisha. Watu wako tumekusanyika kutoka mashariki, kaskazini, kusini, tuko hapa kwa neema yako. Umewatunza watu hawa waliposafiri kwenye vyombo vya moto ambavyo pia ni hatari, lakini umetutunza hata umetufikisha mahali hapa ili tuweze kuomboleza kwa pamoja. Naam, kipindi kimefika, tunakwenda kusikia neno la uzima ambalo limetoka kwako. Na mimi mtumishi wako niliyeipandia madhabahu hii, naomba ukanitumie kama ulivyonipa neno na maelekezo. Bwana, ukaseme na mkutano huu, na roho hizi zote zilizokusanyika ni mali yako. Naomba Bwana, nguvu yako iatamie watu hao, uwafunge mkanda na kuwatia nguvu wafiwa pamoja na sisi sote, na neno hili likawe faraja. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Yeremia, tumeona namna Mungu alivyomtumia Yeremia kuandika habari hizi, na habari hizi sana sana zinamwelekea mwanadamu aliye hai. Ndio maana mama yetu aliyepumzika hapo, yeye hasikii kinachoendelea. Kwa hiyo neno hili ambalo nimesimama ili nikuletee ni kwa ajili ya wewe na mimi tulio hai. Mungu anajaribu kumtumia Yeremia aseme na taifa la Israeli namna ambavyo mwanadamu alivyo. Kwa kawaida mwanadamu yeyote aliyezaliwa na anayeishi chini ya jua, asili yake ameumbwa kutegemea. Ameumbwa kutegemea. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu kwenye bustani ya Edeni, kabla hajamuumba alifikiri namna gani huyu mwanadamu ataishi nikimuumba. Kwa hiyo akaandaa mazingira ya kuandaa bustani ya Edeni, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutegemea. Mungu akafanya maandalizi, akatengeneza miti, matunda ya chakula, akaweka kwenye bustani, alafu kisha akamuumba mwanadamu ambaye sasa yeye ndiye Mungu anamwasisi, akamuweka mahali pale akiwa tayari amemwandalia chakula, amemwandalia matunda, ametengeneza mito na maji. Ukisoma Biblia vizuri, kuna mito ambayo inapita kwenye bustani ya Edeni, ilikuwa inazunguka, manake maji ya kuoga, manake amemwekea mazingira. Kwa hiyo Adamu anapoumbwa sasa, anapoumbwa kwenye ile bustani, anawekwa, Mungu amemwekea mazingira. Kwa hiyo mfumo wa Mungu alivyomuumba mwanadamu, lazima mwanadamu awe na kitu cha kutegemea ili awe salama. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amemuumba mwanadamu aweze kuwa tegemezi, aweze kutegemea vitu ambavyo vinaanza kumwezesha. Na ni kweli Adamu alipoona kuna wanyama akawapa majina, chakula, matunda yakawepo, maji yapo, akaishi kwenye bustani akienjoy, lakini bado ratiba ya Mungu ilikuwa ameweka namna ya kumtembelea, kwa sababu anajua mwanadamu hajakamilika mpaka awe na kitu cha kutegemea. Sasa alikuwa anamtembelea kila wakati, anamtia moyo, maana alikuwa peke yake, hana mwanamke. Anamtia moyo kwenye lile eneo kwamba yuko sehemu salama. Sasa mwanadamu wakati anaendelea kuishi, tunafahamu akakengeuka, na ndani ya Adamu tunalikuta taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Israeli ambalo pia Mungu akaweka utaratibu namna gani waishi.
namna gani wamtegemee Mungu. Tunasoma, tunafahamu, na sijaja nikwambie ni vipindi gani vilipita, kwa sababu tangu Adamu kuna vipindi vingi vilipita mpaka taifa la Israeli linapatikana. Jamani, haleluya! Labda tu naweza nikakwambia vipindi vichache ambavyo mpaka kipindi Yeremia anaandika habari hizi. Kulikuwa na kipindi ambacho mwanadamu hana dhambi, ndio hichi kipindi ambacho anamtegemea Mungu kwa kila jambo, na baadaye mwanadamu akapoteana na Mungu, akawa kinyume na Mungu, lakini Mungu akainua kipindi cha sheria, mwanadamu akapewa utaratibu wa amri, namna ya kumtegemea Mungu, na wakati amempa amri na taratibu za kumtegemea, wale watu wakazipokea, wakaanza kuziishi, wakaanza kutembea katika hizo. Wakati wanatembea katika hizo, elimu na maisha yakaendelea. Sasa wakaendelea kuelimika na kuishi, na wakajitokeza watu wenye akili zaidi kuliko wao. Basi watu wakaanza kuishi kiholela. Mungu akamwinua Yeremia nabii kwamba naomba sema na watu hawa, taifa hili la Israeli ambalo niliwapa sheria, taratibu, namna ya kuishi, lakini hawaishi kama vile ninavyotaka. Wameacha kunitegemea niliyewaumba, wameacha kufanya vile ambavyo nimeagiza. Ndio maana akaandika ujumbe huu, anasema Bwana asema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Kwa nini Mungu aliandika ujumbe huu? Mpango wa Mungu kwa mwanadamu sio kumlaani. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kutaka mwanadamu amtegemee yeye. Lakini huyu mwanadamu alipopata elimu, wakajitokeza watu ambao wanasema sisi tunazo nguvu, sisi tunaweza baadhi ya mambo. Basi wakaondoka kwenye kusudi la kumtegemea Mungu, wakaanza kuishi na kufanya mambo wanayotaka. Nilipokuwa nasoma habari hizi, nikaona namna kile kizazi kilivyokuwa na namna ambavyo waliacha kumwabudu Mungu na wengine waliendelea kuabudu lakini sio halisi. Mungu akamwinua Yeremia. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu anamwinua Yeremia kuwa nabii wa taifa la Israeli, sio kwamba walikuwa hawaabudu, sio kwamba walikuwa hawakusanyiki. Walikuwa wanakusanyika, lakini hawaabudu kwa kumaanisha. Uelevu ulikuwa mkubwa, kila mmoja alifanya anavyoona. Na kipindi hicho Mungu alikuwa anaweka utaratibu kwa taifa la Israeli, likikosea, wakifanya tofauti na vile ambavyo Mungu anataka, alikuwa anaruhusu mataifa baadhi yanawachukua, wanaenda utumwani, wanaenda kutumikia. Wameenda Babeli, walikuwa wanaenda Misri, walikuwa wanaenda kuwa watumwa, ili Mungu tu awarekebishe warudi kwenye njia. Sasa kabla hawajaenda, Mungu alimuinua Yeremia alionye taifa, awaambie mahali hapa anasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake. Na kwenye ujumbe huu na ibada hii, natamani nikwambie mambo matatu muhimu sana ambayo ndio nataka tuseme kwenye ujumbe huu ambao Bwana amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetazama, umetambua kwamba asili ya mwanadamu ni kutegemea au kutumaini vitu. Kutumaini vitu. Sasa jambo la kwanza muhimu sana ambalo Mungu alitamani mwanadamu ajue, hili taifa la Israeli lijue. Jambo la kwanza alitaka watambue kwamba mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu ni mtu ambaye ni fukara, ambaye amemwacha Bwana. Mungu alitaka atambue kwamba mtu akiacha kutegemea Mungu akaanza kutegemea baadhi ya vitu anavyoviona kwamba vinaweza vikamsaidia awe jasiri afanye mambo, Mungu akataka amtumie Yeremia awaambie taifa la Israeli kwamba mtu akimtegemea mwanadamu au akitegemea vitu alivyonavyo au akitegemea, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutegemewa, atakuwa fukara. Si ndivyo tumesoma Tumeona maandiko hapa. Nini maana ya fukara? Nilipokuwa nachambua na kutazama, fukara ni mtu ambaye hana kitu. Kwa Kiswahili na kwenye Biblia, fukara ni mtu anayeishi nyikani, mahali pakame, pasipokuwa na kitu, mahali pa jangwa. Kwa Mungu akataka kuwaambia kwamba mtu akiacha kumtegemea Bwana, ndio maana mstari tuliosoma wa 5 anasema Bwana asema amelaaniwa mtu. Maana yake mtu ambaye ametoka kwenye njia, mtu ambaye ameacha kusudi la Bwana, mtu ambaye ameanza kutegemea mtu au vitu, Mungu anasema amelaaniwa, anafananishwa na fukara nyikani. Nilipokuwa natazama habari hizi, nikaona ni habari ambazo zinatugusa katika kipindi hiki. Wako watu akiwa na ndugu yake ana cheo serikalini, pengine ni dokta, akiumwa anasema mimi sipangaji hata fore, mimi nikifika tu pale nitasema naumwa, nitapitiliza, watanitibu. Maana yake huyu mtu anakwenda pale kwa sababu kuna mtu anamtegemea. Kwa hiyo anakwenda akiwa kifua mbele, anakwenda akiwa hana mashaka. Lakini sikiliza nikwambie, wako watu ambao akishakufanikiwa uchumi, akawa na fedha za kutosha, anaanza kuona kumwabudu Mungu ni kupoteza muda. Nimekwambia mwanadamu ameumbwa kutegemea. Anaanza kuona kumwabudu Mungu ni upuuzi, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana vitu vinavyomzunguka. Ukimwendea unasema Yesu anakupenda, anasema mchungaji una njaa tu, au nikuwezeshe kidogo ili yamkini mchungaji leo ana njaa, nimpe kidogo ya soda. Mwingine hasemi, atasema tu mchungaji una haraka kidogo, patapo kidogo hii ya maji, lakini kumbe anataka kukupoza. Usimwambie habari za neno la Mungu. Kwa nini? Akili yake imetegemea kwenye mali, imetegemea vitu. Hakuna mwanadamu aliye jasiri hana cha kutegemea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo, hayupo. Mwingine kwa sababu anacho cheo, maskari wanamlinda, watu wanamzunguka kila anakokwenda, anakuambia utanifanya nini? Kwa sababu kuna maskari wamezunguka, wanazo bunduki, kila anakokwenda na mabodyguard wamevaa kininja, wanadamu ambao wana uhai kama wa kwake. Anasema ukisumbua, anasema piga huyu. Kwa hiyo anategemea watu wenye nguvu kuliko yeye, kwamba ukimsumbua watakupiga, watakuharasi, hautakuwa na cha kusema. Nimekwambia mwanadamu ameumbwa kutegemea. Kuna watu wametegemea nafasi walizonazo. Huwezi kumuonya, huwezi kumwelekeza, huwezi kumwambia kwamba wewe acha dhambi. Anasema wenye dhambi ni wale wa masikini. Yeye anaona kwa sababu anavyo si chochote. Sikiliza nikwambie, wako wengine wamesomesha watoto, wamepata kazi, kila mwisho wa mwezi hela zinakuja, anaona hakuna sababu ya kumwabudu Mungu, maana maisha ndiyo haya. Anategemea hao watoto, na kwa sababu akiumwa anasema ndege ipo, tutakupeleka Ulaya, kwa hiyo usiwe na hofu mzee. Kwa hiyo huyu mtu akili yake inaweka tegemezi kwa hao watu ambao amewasomesha. Sikiliza nikwambie, katika mkutano huu tuliokusanyika, nataka nikwambie kila mmoja nacho kitu cha kutegemea. Siku moja nilikuwa napita kwenye mtandao, mama mmoja akasema, ukiona naringa ujue ni huyu baba. Halo, anasema ukiona natembea naringa ujue ni huyu baba. Maana yake kuwa na mume wake anaanza kuwa na maringo, kwani kama asingekuwepo maana kusingeringa. Kwa hiyo amekuwa na maringo kwa sababu mume wake yupo. Anasema ukiona naringa ujue ni nani? Ni huyu baba. Maana yake maringo yamekuja kwa sababu amemtegemea mume wake. Wengine Akishaweka benki kukasoma. Alikuwa na karaki moja, laki mbili. Sasa tumilioni tunaanza kuonekana. Anaanza kuona amemaliza yote, anategemea fedha alizonazo. Lakini Biblia yangu na Mungu tunayemwabudu anasema kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye anategemea vitu vinavyoonekana. Yamkini ulikuwa na kagari kamoja, tumekuwa tutatu. Umekuwa na kiburi, hautaki kusikiliza neno, umedharau neno la Mungu. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, Bwana anasema ole wako wewe unayetegemea vitu ulivyo navyo, unayetegemea mali ulizonazo. Na wengine hata hapa tukiendelea kuimba na kuhubiri kama hivi ninavyosema, kwa sababu anategemea maduka na nini, anasema naye yule anatuchelewesha, ilitakiwa tuende kwenye biashara zetu. Wewe kama unataka hata hapa nenda tu, lakini mimi nataka nikwambie tutaendelea kusema neno la Mungu kama kadri Roho Mtakatifu anavyotaka kusema. Kuna watu kwa sababu ya vitu walivyo navyo wamekuwa na kiburi, hawataki ibada, wamekuwa wanaabudu wanavyotaka, wanakuwa wanafanya wanavyotaka. Lakini Mungu akamtuma Yeremia, kama ambavyo Mungu amenisimamisha leo kwako, nikwambie ondoka kwenye vitu unavyotegemea. Wako watu wanatunguli wameficha kwenye nyumba zao, kila akitaka kwenda kwenye biashara, kwenye shughuli zake, anaenda kuinama kwenye tunguli, maana anategemea vile vitu alivyonavyo. Mshirikina, mchawi, mlozi, anategemea vitu, ilizi. Kuna wengine ziko kiunoni hata sasa. Hapa tulipokusanyika si wote salama, wako watu wamefunga ilizi. Lakini mimi nataka nikwambie wewe utakuwa umelaaniwa uliye na ilizi kiunoni. Anayetakiwa kumfunga ni Yesu peke yake. Yesu mwana wa Mungu, anayeweza kututunza tukiwa hai, anayeweza kutupa afya, anayeweza kutushindia. Acha kutegemea tunguli, acha kutegemea mali zako, acha kutegemea watoto wako, acha kutegemea utajiri ulionao. Jana wakati nakuja hapa, moyo wangu ukaniuma sana. Ile jioni wakati tunakwenda kuchukua maiti kule ng'ambo, wanasema nilikuwa sijaifika hapa kwa huyu mama. Amejenga nyumba nzuri, godown kubwa hili, lakini leo ukimuuliza habari za godown hajui chochote, hajui chochote. Ukiuliza habari za watoto wake hajui chochote. Kinachotakiwa na kinachompa sasa, leo tumesimama hapa, moyo wake alimtegemea Bwana. Sikiliza nikwambie, moyo wake alimtegemea Bwana. Ndio maana tumesimama hapa tunahubiri. Lakini ni namna gani atakaa kule sio kazi yetu, maana jinsi alivyomtegemea Mungu ndivyo Mungu atamweka mahali pa kuishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Makutano.
Amina.
Sikiliza nikwambie, Bwana atamweka kutokana na namna ambavyo alimtegemeaje Bwana. Ndio kitu pekee ambacho kitasababisha awe salama aendako. Na wewe ulioko mahali hapa lazima ujiulize, unamtegemeaje Bwana? Unamtegemeaje? Unategemea nini? Ni Mungu wa mbinguni? Ni tunguli? Ni mali ulizonazo? Ni watoto wako wasomi? Ni ndugu zako walio kwenye vyeo? Au ni cheo ulicho nacho? Unategemea nini? Lakini mimi nataka nikukumbushe, yuko Yesu Mnazareti. Ukimruhusu akaingia ndani yako, ukamtegemea, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie utakuwa salama kwenye ulimwengu huu. Hautatishika na wamama warembo, hautatishika na tubaba twenye tuhela twingi, hawatakusumbua, maana Yesu atasimama ndani ya moyo wako, atasimama ndani ya maisha yako. Hakuna kitu kitakachokutishia, utakuwa salama. Hata kama wote watanunua magari, wewe hauna, hautatishika, maana magari ni bati tu, lakini ukiwa na Yesu ni salama.
Hautatishika. Mruhusu Yesu aingie ndani yako. Mruhusu Yesu aongoze maisha yako. Mruhusu Yesu umtegemee kwa kazi zako zote. Haleluya. Lazima utambue hilo. Wako watu wako hapa. Nilikutana na kijana mmoja anasema, wewe hii kazi unayoiona nina mganga wangu. Ana mganga wake anayemtegemea kwenye biashara yake, ana mganga wake. Ngoja nikupe kisa kimoja kwenye eneo hili la kutegemea wanadamu. Kijana mmoja alijichanganya akampa binti wa shule mimba. Hivi tuseme Kiswahili kizuri, walipeana, alimpa. Mnaniruhusu niseme akampa eti? Asante sana. Akampa binti wa watu mimba, mwanafunzi. Wakakamata. Yule binti walipomshughulisha kwa fimbo na nini, akasema msihangaike, yuko kijana aliyenipa mimba. Kwa hiyo ikabidi mahakama imuite, sheria ziendelee. Siku ya kwenda mahakamani akawaza ni kweli kabisa ni yeye amehusika, lakini eneo lao lile kulikuwa na mtaalamu mmoja. Akamfuata akasema, mzee, nina kesi, nimempa binti wa watu mimba, hakuficha, lakini natamani unisaidie nishinde ile kesi. Yule mzee akasema, mbona mambo madogo hayo kwangu mimi? Kesi umeshinda kijana. Akamhakikishia kesi kabla hawajaenda wapi? Mahakamani. Siku unaenda, ukikaribia pale mahakamani ukae kimya, foreni yako kabla haijafika utaenda nje kujisaidia. Akasema sawa mzee, sawa mzee, sawa mzee, nimekubali. Muda ulipofika karibu wanaanza kuita kesi, akaenda akamwambia, nakupa haka kadawa, tuunga fulani, tuunga, utaenda upake sehemu yako ile ya kazi ile, ukishapaka ile itaondoka, utakuwa furati tu, yani hautakuwa mwanaume tena, utakuwa salama, yani utakuwa furati kabisa. Kwa hiyo akasema hamna shida mzee. Basi muda ulipofika akaenda kapaka kama kawaida, pakawa pamesilimu hapa hapana kitu, hapana kitu. Hakimu aliposema, bwana wewe umempa mimba binti wa watu, ujauzito huu ni wako. Akasema, bwana hakimu, hata mbele ya watu hawa siwezi kuogopa umati huu na waliokuja kusikiliza. Mimi ngoja nivue nguo muone nilivyo, nivue tu, na kwa sababu ndivyo nilivyo, simuogopi mtu yeyote hapo. Akafungua zipu, akashusha suruali, wakaona peupe. Akasema sasa nawezaje kumpa mimba? Kifaa cha kazi hakipo, hakipo kifaa cha kazi, nawezaje kumpa mimba binti huyu? Hakipo tena mzee. Basi hakimu akasema kwa hili sina neno. Wajumbe mnasemaje sasa? Tutakuwa na neno gani sasa hapa? Tutakuwa na neno gani sasa? Mambo ndio haya yametokea. Kijana uwe na amani. Kijana kawa navaa suruali, kesi imeisha. Wakamwambia binti, sema vizuri, utuonyeshe mtu ambaye ameshughulika juu ya jambo hili. Huyu sio. Akasema ni huyu. Anasema wewe tafadhali. Akavaa nguo, kesi kaisha. Sasa kaingia kwenye gari arudi kwa mganga. Anafika wanasema usiku wa jana aliugua ghafla. Yule mganga aliugua ghafla. Kwa hiyo sasa ndio umeona akakuta watu wamekusanyika kama hivi. Wakakuta mtu anachungulia kule, amekuwa na kilio kuliko wafiwa. Mganga ametembea, Kiswahili cha sasa hivi. Mganga amefanya ametembea. Wakasema Wakati ndugu wanampokea, huyu ndugu wa wapi? Anasema mimi mtanisamehe. Nitachukua wapi sasa? Nitachukua wapi mimi? Mambo yameharibika. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema amelaaniwa mtu. Akalia wala machozi hayakumsaidia. Akapiga kelele wala haikumsaidia. Sasa si alikunywa tumaji jana? Tunataka pa kutokea sasa. Tumaji alipokunywa jana, pa kutokea hapo hapo. Nasikia tu mkojo ni hatari, sina chumvi na nini. Alianza kupiga kelele, na kwa sababu ilikuwa ya miujiza kwenda kumpasua ikawa na njia haionekani, kumbe wamefunga kabisa kule, njia haionekani, ikabidi wamtoboe tumboni, utumbo ambao unataka kukojoa ndio utolewe nje, mikojo hiyo inatokea pembeni. Lakini shida, kwa sababu alitegemea wanadamu, alitegemea wanadamu, wanadamu wakamwacha pabaya, wanadamu wakamwacha hoi. Na kwenye eneo hilo lazima nikwambie, ukimtegemea mwanadamu ujue siku moja atakufa, maana hakujiumba. Ndio maana mwanzo nilisema Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alimfanya mwanadamu awe tegemezi. Alimtengenezea bustani, maji na nini, maana ni tegemezi. Kwa hiyo hakuna aliyejiumba hapa, hata kama wanakuheshimu sana, lakini ukiwa hauna Yesu, Yesu anakuona wewe ni takataka, ni fukara nyikani, fukara nyikani. Hata kama una mali ya kutosha, siku moja utaacha hizo mali, tutapigia kura aende na suruali hivi, aende na nguo gani. Wako watakaosema ile suti ilikuwa inaweza ikanipendeza sana. Wenye wivu wanasema hiyo tusimvalishe, tumtafutie ile nyingine, maana wewe ni fukara saa ikifika. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye hujui, umejisahau, yamkini una nyumba ambayo umejenga ni kubwa sana, lakini Yesu hayumo. Nataka nikwambie, mruhusu Yesu, siku moja hilo lijumba utaliacha. Mama yetu ameacha gauni nzuri, Mungu wangu, lakini kwa kuwa alikuwa anamtumaini Bwana, atamalizana na Bwana wake. Na wako watu hapa, acha tu niseme, mimi ni mhubiri wa Injili. Wako watu hapa wanasema, kwa lijumba hili nikibadili hapa. Wewe unafikiri watu wanalia hapa? Kuna watu wanamwangalia mzee Mkondya pale mara mbili mara mbili, ingali tuko kumfariji, kwa sababu wanataka kutegemea vitu vinavyoonekana. Lakini mimi nikualike ukatafute vya kwako. Haleluya! Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi naye mtumikie. Sikiliza nikwambie jambo la pili. Hilo lilikuwa jambo la tatu. La kwanza. Jambo la pili muhimu sana. Kuna watu wanafikiri, kuna watu wanaishi, wana mambo yao ya siri, ingali wanalisema jina la Yesu, ingali wanajifanya wana ibada. Nimekwambia wakati Mungu anamtumia Yeremia aandike hizi habari, sio kwamba watu walikuwa waendi kanisani, walikuwa wanaenda, walikuwa wanaabudu, lakini wana mambo yao ya siri. Kwa jambo la pili unatakiwa kutambua, kwa Mungu hakuna lililofichika. Kwa Mungu hakuna lililofichika. Hata kama utafanya mabaya chumbani kwako, hata kama unailizi kiunoni mwako, hata kama umechukua misukule mingi kwa ajili ya kupata utajiri, Mungu tunayemtumikia anaona, maana kwake hakuna lililofichika. Nilikuwa nasoma Biblia kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema jicho la Bwana linakimbia kimbia duniani kote, lipate kuwatazama wenye haki, lipate kuwatazama wanadamu. Maana yake hapa tulipokusanyika, jicho la Bwana lipo, linatembea, linamuona kila mtu. Wewe ambaye unafanya mambo kwa siri, unafikiri Bwana haoni, leo nataka nikwambie, Bwana anaona mambo yako, tabia yako, yale uliyoyafanya sirini, anaona, maana yeye anaishi milele. Bwana anaona, Bwana anatazama, maana halali usiku na mchana. Yale ambayo mchungaji wako hajui, yale ambayo askofu wako hajui, yale ambayo mume wako, mke wako hajui, lakini Bwana anachunguza, anakimbia kimbia, anachukua rekodi, anatazama watu wanavyoenenda na tabia zao na mienendo yao. Yeye anaona. Na mchana wa leo anasema kwa Bwana hakuna siri, yote yako peupe. Geuka mpendwa, anza kumwabudu Mungu halisi, usiabudu kwa maigizo. Wako watu wanashika na Biblia vizuri, na kanisani wanakwenda, wengine na sadaka wanatoa, lakini wana mambo ya siri. Mimi kama mjumbe wa Bwana niliyetumwa, ninakuonya katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kwenye mkutano huu unahitaji kujua Bwana anatazama, Bwana anaona mambo yako yote yako peupe. Jana ulimdanganya mke wako, unasema oh, kazi kule ilikuwa ngumu, nimechelewa kufunga, kumbe umetoka kwa kimada. Kumbe umetoka kwa kimada, ukafikiri Mungu haoni, ukafikiri Mungu hatazami. Nataka nikwambie Mungu anatazama. Mungu halali usiku na mchana. Iwe mchana anaona, yeye hakuna. Hata kama watu watakuheshimu, lakini Mungu akiona unafanya tofauti na vile anavyotaka, anakuona kama fukara nyikani. Nimesema nyikani ni mahali pa jangwa, mahali ambapo hapana maji. Bwana anataka unavyoonekana uwe kama hivyo. Bwana anataka ugeuke. Bwana anataka umwakilishe vizuri. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Hakuna namna nyingine. Mungu akamwambia Yeremia, kama alivyoniambia usiku wa leo, nikukumbushe wewe ambaye hauendi vile Bwana anavyotaka, lazima utambue kwamba yeye anaona kila jambo unalolifanya. Ni heri ukubali kufanya kwa uaminifu. Ni heri ukubali kutenda sawasawa na Bwana anavyotaka. Ni heri ukubali kugeuka. Ni heri uachane na hivyo vimada ulivyo navyo. Ni heri, maana jicho la Bwana linaona kila mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia jambo la tatu, na nitaishia hapo kwa sababu tuna ratiba na mambo mengi na ratiba yetu nakwenda kumaliza. Jambo la tatu muhimu sana. Mungu anataka ujue kutunza moyo wako. Ukiendelea kusoma hiyo Yeremia, kuna mahali chini hapo katikati anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Wako watu mioyo yao imewadanganya, wanafanya mambo ambayo Mungu ameyakataza, alafu wakifikiri haoni. Wamejifunika, wamevaa mavazi ya kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Kuna kisa nilisikia juzi, moyo wangu kararuka sana. Haleluya. Nikusimulie. Mama mmoja alikuwa Mkristo mzuri, alafu ikaonekana anatamani kuvunja ndoa ya Mkristo mwenzake. Unanisikiliza? Anatamani kuvunja ndoa ya Mkristo mwenzake, Alafu ndani ya Mkristo mwenzake mwingine anamwambia, mimi nampenda sana binti fulani, ukifanya mpango wowote nikawa naye nitakupa hela unayotaka yoyote. Kwa sababu alifikiri Mungu haoni, na moyo wake ukamdanganya kwamba ukichukua hela hizo utakuwa na hela nyingi sana. Akaamua kufanya mpango kumdanganya yule binti kwamba kuna kijana na kutafuta, kwa hiyo twende Vwawa tukakutane naye. Kumbe wameunda mpango wa kwenda kumfanyia mabaya binti wa watu. Yule jamaa ameandaa gesti, wamefika na yule binti, akamwambia ingia hapa ndani. Anaingia, wakafunga mlango. Ninayemzungumza kwa macho alionekana wa ibada, lakini kumbe moyoni mwake haendi na Bwana. Kwa hiyo ninapotaka kukuambia habari hizi, simaanishi kwamba kuabudu si chochote. Kuabudu pamoja na Yesu ni kitu cha muhimu. Kuna watu wanaabudu kwa kinywa, lakini mioyo yao haiko tayari kwenda na Bwana. Mimi nataka nikwambie, unapoabudu maanisha, maana Mungu anapiga kelele, anasema ole wako wewe ambaye unategemea vitu, na mtu akitegemea vitu anatoka kwenye mstari kirahisi. Kwa hiyo unapoabudu hakikisha unamaanisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unamaanisha. Akamrubuni bila kuuliza, kufikiri, angekuwa binti yangu ingekuwaje? Angekuwa mdogo wangu ingekuwaje? Asante. Kanisa lilipopata taarifa la yule mtu wakasema, kwenye kanisa hili usije ukaingia tena, maana hayo uliyoyafanya umefanya kuliko wapagani wengine wowote. Nashukuru wakaliona hilo na kumuondosha kabisa. Kuna mahali nimepata taarifa hizo, wakamfukuza, maana huyo hata tu kumtenga hatakiwi, kwa sababu ni muharibifu. Kwa hiyo unapolisema jina la Bwana pia hakikisha ukijua Mungu tunayemtumikia anaona na yeye halali. Hebu maanisha ibada zako. Lakini pia leo hii kila ukimwambia mtu anasema ninasali. Yaani kila ukimwambia mtu natakiwa kuokoka anasema nina dini yangu, lakini ni mlevi, lakini ni mzinzi, lakini ana ntunguli kule chumbani, ila anasema nina dini yangu. Haitakusaidia. Nataka nikwambie dini ya kweli ni kumpata Yesu. Mruhusu Yesu aingie ndani yako. Pata wokovu, tembea na Kristo. Yesu abadilishe maisha yako, na ndipo Bwana atakuona una heri. Hautakuwa fukara nyikani. Kuna watu wanatembea ni mafukara, hata kama ukiwatazama na heshima, ukiwatazama na vitu walivyo navyo, lakini hawana Bwana moyoni. Mungu anawatazama hawa watu ni fukara. Nataka nikwambie, mruhusu Yesu atajirishe maisha yako ya rohoni, asimame pamoja na wewe, na wala hautaogopa kufa. Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama mama yetu alifanya vizuri, amepumzika na Bwana mbinguni kwa Bwana, malaika wanashangilia. Nataka nikwambie kuishi ni Kristo ukiwa umenyoka. Lakini kama hujanyoka, akisema kifo unasema hivi, niende Sumbawanga, niende kwa nani? Lakini mimi nataka nikwambie njia moja ni kwenda kwa Yesu. Hakuna jambo litakalo kuogopesha, hakuna jambo litakalo kutishia. Yesu ni mfalme, Yesu anaweza, yeye anamiliki pamoja na sisi duniani, lakini kisha mbinguni anakualika kwenye msiba huu. Unapoondoka mahali hapa, kapige hesabu, unategemea nini kwenye maisha yako? Kama ni mtunguli katupe, mwingize Yesu. Kama ni watoto wako, kama ni watu waliosoma kwenye familia yako ndio unawategemea, nataka nikwambie hao nao siku moja watakufa, watakuacha ukiwa hai, hautapata msaada. Lakini Yesu hafi milele, yeye anaishi, ni jana na leo na hata milele. Geuka mpendwa, maanisha, mtegemee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba funika macho niombe. Baba, ninakushukuru sana kwa wingi wa neema, kwa kuwa umetupa kibali kusikia haya. Nami mtumishi wako nimesema yale uliyoweka moyoni mwangu, na kabisa moyo unanishuhudia yale uliyoyaweka kwa sasa yametoka, nami ninakushukuru. Kila sikio lililosikia, Bwana ukasaidie maisha yao, Ukatengeneze, ukatuwezeshe kukutegemea wewe, ukatuondoe kutegemea vitu vinavyopita, ukatupe kukutegemea Mfalme Mungu mkuu unayeishi. Sema na nafsi hizi, sema na watu hawa wanapoondoka mahali hapa, nenda na kila mmoja Bwana, usiwaache. Asante kwa ibada hii, asante kwa watu hawa ambao umeweka ndani yao moyo wa upendo, wamekuwepo mahali hapa hata kusikia neno hili. Naomba neno hili likapandwe kwenye mioyo ya watu wako, lakini kisha likazae matunda. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Barikiwe sana na Bwana. Asante sana. Karibu katibu.